إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، ndugu katika iman, tuko katika mwezi wa mfungo sita, Rabi'ul Awwal. Katika mwezi wa mfungo sita, Rabi'ul Awwal, mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislamu. Ndiyo sawa hivyo, sio kusema kalenda ya Hijiria. Ulama wanatanabahisha, wanasema ni sawa kusema kalenda ya Kiislamu. Tuko katika mwezi wa tatu, inaitwa Rabiul Awwal, munasema ni mfungo sita. Katika Rabiul Awwal, khutba ya leo ni ahdathu shahri Rabiul Awwal, matokeo ya mwezi wa Rabiul Awwal katika kalenda ya Kiislamu. Ulama wetu wa tarehe wa historia wanataja katika vitabu vyao vya tarehe au vya historia ya kwamba kuna matokeo mengi. Hunaka ahdathun kathiratun hadathat fi shahri Rabi'il Awwal, kuna matokeo mengi yaliyotokea katika historia ya Kiislamu ndani ya mwezi wa mfungo sita ambayo ni Rabiul Awwal, mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislamu. Lakini haiwezekani kutaja yote yaliyotokea katika Rabiul Awwal, isipokuwa kuna mambo ambayo ni makubwa zaidi kulingamana na historia ya Kiislamu. Waislamu wanatakiwa kila ikiingia Rabiul Awwal waweze kukumbuka kulingamana na tarehe ya kwamba yametokea katika Rabiul Awwal kadha wa kadha wa kadha. Sasa katika khutba hii tutataja kama matatu peke yake katika matokeo makubwa mno ambayo jamii ya Kiislamu haitakiwi kughafilika na matokeo kama hayo. Kuna vita nyingi zimetajwa katika tarehe kwamba zilitokea katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, lakini hunaka a'dhamu min dhalik, kuna makubwa zaidi, na ndiyo nalenga kuyakumbusha katika khutba ya leo. Jambo la kwanza ambalo limetokea katika mwezi huu wa mfungo sita, ndiyo mwezi ambayo alizaliwa kiongozi wa umma Mwalimu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika Rabiul Awwal. Hili ni tokeo kubwa kwetu sisi kama jamii ya Kiislamu. Tokeo la pili ambalo ni kubwa zaidi kulingamana na ulama, wanasema ni kubwa hata kuliko huko kuzaliwa. Katika mwezi wa Rabiul Awwal ambao tunao sasa, Mtume sallallahu alayhi wasallama aligura kutoka Makka kwenda Madina. Ilikuwa ni mwezi wa Rabiul Awwal. Kuna nini? Yaani Mtume kutoka Makka chini ya udhalilifu wa Kikureishi na kunyimwa uhuru wa kuabudu na wa kutangaza dawa ya tauhid na kwenda Madina na kuijenga na kuisimamisha dola ya Kiislamu. Hijra ilikuwa ndani ya mfungo sita. Iweke akilini. Matokeo makubwa, pengine tu kwa sababu wewe huelewi ukubwa wake uko wapi. Ukubwa wake ni kule Mtume kutoka Makka kwenda Madina kwa minajili ya kuisimamisha tauhidi na dola ya Kiislamu. Jambo kubwa mno, ndio arudi baadaye aikomboe Makka kutoka katika utawala ya washirikina. Amrun adhimun jiddan, walakinna akthara nasi la ya'lamun. Tokeo la tatu katika matokeo ya Rabiul Awwal mfungo sita, kulingamana na ulama wa tarehe, Mtume sallallahu alayhi wasallama alifariki Rabiul Awwal kulingamana na kauli ya wanatarehe wengi. Kwa hivyo kuna haya matatu usiyasahau. Katika mfungo sita Mtume kazaliwa, katika mfungo sita Mtume aligura hijra, katika mfungo sita Mtume alifariki. Rudi juu sasa. Mtume sallallahu alayhi wasallama alizaliwa siku gani, mwaka gani, tarehe ngapi? Anajibu mashekhe, sio shekhe, Imamu Nawawi, Ibnul Qayyim Al-Jawzi, Al-Imam Ibnu Abdul Barri, Al-Imam Ibnu Kathir. Sio mtu mmoja, ulama wote wamekubaliana, wanasema itafaku, wamekubaliana anna nabiya sallallahu alayhi wasallama wulida amal fili, Mtume alizaliwa mwaka wa ndovu. Mwaka wa ndovu unalingana na mwaka wa 571 kwa hisabu za jua, yani baada ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Ndio mwaka wa ndovu, kwa sababu Waarabu walikuwa wakati huo hawashughuliki na mambo ya tarehe, lakini walikuwa na ada na desturi ya kuegemeza masiku au miezi au miaka kutokamana na matokeo yaliyotokea ndani ya masiku kama yale au miezi kama ile au mwaka kama ule. Kwa hivyo utakuta kwamba umeitwa mwaka wa ndovu. Kwa nini? Kwa sababu ya kisa ambacho ni maarufu, kila mmoja yuwajua ya kwamba mfalme wa Habasha ambayo ni Ethiopia kwa sasa alitumana jeshi kwenda Makka kwa minajili ya kuivunja Al-Kaaba, watu wakose mahala pa kwenda hija, watu waende hija kwa jumba lake ambalo alilijenga yeye huko kwao, na kila mmoja anajua na Allah ameelezea kisa hicho kwamba aliangamiza jeshi hilo ambalo lilitumwa na Abraha kwa minajili ya kwenda kuivunja Al-Kaaba, na kulikuweko ndani ya jeshi ndovu mkubwa.
Allah ameeleza Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, je, hukuona alivyowafanya Mola wako watu wa ndovu? Mpaka mwisho wa aya hiyo. Ni stori nyingine. Sasa tokeo hili la jeshi ambalo lilitumwa Maka kwa minajili ya kwenda kuvunja Al-Kaaba, na kulikuweko ndani ya jeshi ndovu mkubwa, Mwenyezi Mungu akaangamiza lile jeshi pamoja na ndovu wao na Kaaba ikabakia. Waarabu wakaita ule mwaka mwaka wa nini? Mwaka wa ndovu, kwa sababu ya tokeo hili. Sasa huu mwaka wa ndovu ndiye alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulama wote wamekubaliana iweke hiyo. Amezaliwa mwaka gani? Mwaka wa ndovu. Mwaka wa ndovu unalingana na mwaka upi? Unalingana na mwaka wa 571 baada ya kuzaliwa kwa Nabii Isa. Njoo kwa siku, ulama wote wamekubaliana ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alizaliwa Jumatatu, na hili halipingiki na yoyote mwenye kupinga anagonga mwamba, kwa sababu ya hadithi ya Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu. Abu Qatada anasema suila nabiyu sallallahu alayhi wasallama an saumi yaumi lithnaini, Mtume aliulizwa kuhusu kufunga kwake Jumatatu kuna nini? Faqala, Mtume akasema dhaka yaumun wulidtu fihi, hiyo ni siku nilizaliwa mimi. Kwa hivyo hakuna, na hadithi ni sahihi, hakuna namna ya kuipinga. Kwa hivyo vyote itakavyokuwa, ni lazima ukubali alizaliwa siku ya Jumatatu. Mwezi gani? Huno hapa Rabiul Awwal, mfungo 6. Yote wamekubaliana mwaka wa ndovu, wamekubaliana siku Jumatatu, wamekubaliana mwezi Rabiul Awwal, yani mfungo 6. Sasa katika tarehe yetu, katika historia yetu, haya yetu watakiwa kujua vile wewe unavyohifadhi historia ya Ronaldo na Messi na wengineo na mabao yake na pesa zake ambazo ziko kwa akaunti hazikuhusu. Mjue mtume wako pia. Wako watu hawajui, hata ukimuuliza mtume alizaliwa lini, mwaka gani, mwezi, hajui. Muislamu miaka yote hiyo wala hayamuhusu, si sawa. Kwa hivyo alizaliwa mwaka wa ndovu sawia na mwaka wa 571 siku ya Jumatatu, mwezi wa mfungo 6 Rabiul Awwal, mwezi wa 3 katika kalenda ya Kiislamu. Njoo sasa tujiulize, tarehe ngapi? Kaa makini na usikilize vizuri, kwa sababu hapa ndio pana shida zaidi. Alizaliwa tarehe ngapi? Jumatatu ya tarehe ngapi katika mfungo 6? Laqad ikhtalafa alulamau, kwa hakika wametofautiana ulama fi tahdidi tarikhi alyaumi alladhi wulida fihi nabiyu sallallahu alayhi wasallama. Ulama wa Kiislamu wa tarehe, wanahistoria wametofautiana vikali mno. Mtume alizaliwa tarehe ngapi? Sasa tarehe ngapi? Date, lini, tarehe ngapi? Mwezi tumekubali Rabiul Awwal mfungo 6, mwaka tumekubali mwaka wa ndovu, siku tumekubali Jumatatu, lakini Jumatatu ya tarehe ngapi? Kuna akwali, sio kauli moja. Tutaje baadhi tu, baadhi. Kauli ya kwanza imetajwa na Imam Ibnu Abdul Barri ya kwamba mtume alizaliwa mfungo 6 tarehe 2, annahu wulida sallallahu alayhi wasallama Atani min shahri Rabi'il awwal, tarehe 2. Hiyo iweke kando. Kauli ya pili imetajwa na mwanachuoni mkubwa Ibnu Jamaa. Wasomi wanajua Ibnu Jamaa nani katika vigogo wa tarehe. Ibnu Jamaa anasema Mtume alizaliwa tarehe 3 fungo 6. Kauli ya tatu imetajwa na Ibnu Hazmi na ni riwaya ya Imamu Malik na imepigwa jeki na Alhafidhul Kabir Muhammad bin Musa Al-Imam Al-Khawarizmi. Wasomi wanajua Al-Khawarizmi nani katika vigogo wa tarehe. Achilia hapo, kitabu kinaitwa At-Tanwir fi Maulidi al-Bashir an-Nadhir ya Hafidh Abul Khattab Umar bin Hassan bin Ali ambaye anajulikana kwa wasomi kama Ibnu Dihya. Ibnu Dihya anasema hii ndio kauli sahihi. Ipi? Ya kwamba Mtume alizaliwa tarehe 8. Chukua kitabu kinaitwa At-Tanwir fi Maulidi al-Bashir an-Nadhir, wanasema kauli sahihi alizaliwa tarehe 8. Imetosha? Bado kauli ya nne. Kauli ya nne, ulama wa tarehe wanasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alizaliwa tarehe 9. Kauli hii imetajwa na mwanachuoni mkubwa wa falaki Mahmud Basha, na kauli hii ndio imepigwa jeki na shekhe wetu wa sunna al-Imam Muhammad bin Saleh al-Uthaymin. Kauli hii ndio imechaguliwa na mwalimu wa sira Swafiyur Rahman Mubarakafuri mwenye kile kitabu ambacho kinasomwa katika university nyingi za Kiislamu, Ar-Rahiqu Al-Makhtum, Bahthun fi Sirati Nabawiya. Wanasema ustadhi ni tarehe 9. Imetosha? Bado. Kauli ya tano imetajwa na mwanachuoni Al-Imam Ibn Asakir. Wasomi wanamjua Ibn Asakir nani? Anasema Mtume alizaliwa tarehe 10. Hiyo ni kauli ya ngapi? Ya tano. Kauli ya sita, ustadhi, sikiliza vizuri, alafu sasa wewe kama Muislamu ujibu maswali ambayo yanafuata baada ya haya. Kauli ya sita imetajwa na kigogo katika vigogo wa sira Ibnu Ishaq na Imamu Ibnu Abi Shaiba katika musannaf yake anasema ya kwamba hii riwaya ndiyo sahihi. Ameleta riwaya ambayo sanadi yake inaishia kwa Jabir bin Abdullah na Abdullah ibn Abbas annahuma qala, hawa wawili wote walisema. Jabir ni swahaba, Abdullah ibn Abbas ni swahaba, wote wawili. Annahuma qala, kwamba hawa wawili wote walisema ulida nabiyu sallallahu. Huyo nani? Ibnu Abi Shaiba katika kitabu chake kinaitwa Musannafu Ibni Abi Shaiba analeta riwaya ya kwamba imepokelewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahuma qala, kwamba wawa wawili walisema. Walisemaje? Ulida nabiyu sallallahu alayhi wasallam amal fili. Tushatoka huko, hakuna shida, kwamba hawa wawili walisema mtume alizaliwa mwaka wa ndovu, tik, hakuna shida. Yauma lithnaini, siku ya Jumatatu, tik, hakuna shida. Shahru Rabi'il Awwali, mwezi wa mfungo sita, hakuna shida, tik. Athani ashara hapa Lakini tarehe kwamba hawa wawili wanasema ilikuwa tarehe 12. Nasikia ilikuwa tarehe 12. Wale walimu wa sera kule madrasa, kuna kitabu watoto wanafundishwa madrasa nyingi duniani, si Kenya duniani, kitabu Khulasatu Nurul Yaqin. Madrasa zote zile za watoto class 1 2 3 mpaka 6 takriban, watoto wanasoma katika somo la sira, kitabu kinaitwa nini? Khulasatu Nurul Yaqin. Imeandikwa vipi? Ukienda katika topic ya wiladatuhu, kuzaliwa kwake, anasema wulida nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Watoto huimbishwa maneno haya, wulida nabiyu sallallahu alayhi wasallama yauma alithnaini athani ashara min rabi'i alawwali ama alfil wa summiya amu wiladatihi amu alfili lianna malika alhabashata arsala ama wiladatihi jaishan ila makkata lihadmi alka'bati fa ahlaka Allahu aljaisha. Hiyo ni Khulasatu Nurul Yaqin. Kwa hivyo kuna matarajio makubwa ya watoto wengi na Waislamu wengi waliopitia madrasa kushika hii hapa ya kwamba Mtume alizaliwa mwaka wa ndovu, siku ya Jumatatu, mfungo 6, tarehe 10 na ngapi na mbili. Hii ni kauli ya sita katika akwali za ulama, na hii ndio kauli ya jumhur. Yaani hii ndio kauli iliyoshikwa na wanavyoni wengi, watakiwa kujua hivyo. Sio kwamba ndio kauli sahihi, no. Ni jambo ambalo lina khilafu kubwa. Yaani hii ni kauli ya wengi, sio kwamba ndio kauli sahihi, no. Kauli ya saba katika khilafu baina ya ulama kutaja Mtume alizaliwa lini, kauli ya saba imetajwa katika At-Tanwir fi Maulid al-Bashir an-Nadhir. Imam Ibn Dihya anasema kwamba kuna riwaya kutoka kwa Mashia ustadhi, ajabu zaidi, na Ibn Dihya mwenyewe ameidhoofisha hiyo riwaya kwa sababu hao wamekwenda, yani wameleta ajabu kabisa tofauti na wenzao, kwamba Mtume alizaliwa tarehe 17 tena Ijumaa, sio Rabiul Awwal, yani sio ile yaumul ithnaini, sio Jumatatu. Sasa huyo Ibn Dihya mwenyewe akaidhoofisha hiyo kauli akisema wa hadha shadh, hii kauli mbovu zaidi hii. Eti ni Ijumaa? Hapana, hii hakuna, akaikataa. Kuna kauli ya nane ustadhi, kauli ya nane imetajwa hapo. Kwa hiyo At-Tanwir fi Maulid al-Bashir an-Nadhir, Ibn Dihya. Na ukisoma kitabu cha Ibn Kathir utakuta hizi akwal wazi wazi, tena anazitaja kwa sigha tutamrid, anasema waqila waqila waqila. Kitabu cha Ibn Kathir Al-Fusul fi Sirati Nabawiyya li Ibn Kathir, angalia topic ya wiladatuhu, kuzaliwa kwake, utakuta amezitaja hizo akwali Ibn Kathir kwamba kauli ya nane, Mtume alizaliwa ikiwa imebakia siku 8 mfungo 6 umalizike. Sasa kwa hisabu za haraka, ikiwa amezaliwa tarehe, yani imebakia siku 8, yani lithamanin baqaina min shahri Rabi'il awwal, kwa kuwa zimebakia tu siku 8 kwa mfungo 6 ndiyo akazaliwa Mtume. Hiyo ni kauli ya nane. Kwa hiyo ina maana kama mwezi ulikuwa na siku 29, amezaliwa 20 na ngapi? Na moja. 29 toa 8 zitabaki 21. Na kama mwezi ulikuwa wa 30, ina maana amezaliwa tarehe ngapi? 22. Sasa wewe kama Muislamu wa kawaida na hukusoma haya ambayo yanatajwa hapa huyajui, shika tu Kuna khilafu kubwa baina ya ulama, mtume alizaliwa tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Mwaka hakuna shida, mwaka wa ndovu 571 baada ya kuzaliwa kwa Nabii Isa, mwezi mfungo sita, siku Jumatatu, hizi tatu zote weka tik, hakuna kesi. Tatizo tarehe ngapi? Kuna riwaya ya tarehe 2, kuna riwaya ya tarehe 3, kuna riwaya ya tarehe 8, kuna riwaya ya tarehe 9, kuna riwaya ya tarehe 10, kuna riwaya ya tarehe 12, kuna riwaya ya tarehe 17, kuna riwaya ya tarehe 22, 21. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wa usalli wa usallimu ala almabuthi bikhairi din habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man istasanna bisunnatihi waktafa atharahu ila yaumiddini, amma ba'd. Sasa baada ya makubaliano kuhusu mwaka, kuhusu mwezi, kuhusu siku, tukatofautiana kuhusu tarehe. Je, tujiulize sasa ustadhi, kwa hizo kauli zote, kauli sahihi ni ipi sasa tuishike sisi kama Waislamu? Na pia isaidie kwa yule ambaye anataka kusherekea kuzaliwa kwa mtume wake, kwa sababu mtu anazaliwa mara ngapi? Mara moja. Hata wale wenye wanasherekea birthday zao usherekea mara ngapi? Mara moja tu. Ataita rafiki zake, wala anafanya kazi nao, aliyesoma nao, anunue hizo keki zake. Kama ni wa miziki aweke miziki, wacheze, wakate keki. Ah, leo birthday yake, birthday, happy birthday. Lakini mara once. Vile imeandikwa kwa basi, hata kama ni urongo, tarehe 4 mwezi wa 5 1990 kadha, ataisherekea hiyo siku, alafu yanafanyaje? Yanaisha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hikma kubwa ya Allah, ulama wakatofautiana kutaja mtume tarehe ngapi kazaliwa. Na ndiyo kwa maana leo pata faida moja, kwa sababu khutba haitaisha hapa. Pata faida ya kwanza, ndiyo kwa maana utakuta ya kwamba inapoingia Rabiul Awwal kunakuwa na ratiba ndefu ya watu kusherekea kuzaliwa kwa nani? Kwa mtume. Haisherekewi siku moja, huwa haisherekewi siku moja, huwa kuna ratiba. Leo itakuwa mahala fulani, tarehe fulani watu watakwenda mahala fulani, tarehe fulani watu watakwenda mahala fulani. Oh, kumbe hata munajua ya kwamba deti haijulikani. Yaani kusema ni tarehe fulani mpa fulani hakuna. Sasa nani anasema haya? Anaulizwa Sheikh Uthaymeen katika fatawa. Kumbuka nilipokuwa nikitaja akwali katika khutba ya kwanza, Uthaymeen yuko katika kauli ya ngapi? Kauli ya tano, kwamba mtume alizaliwa tarehe 9. Hiyo ndio kauli ambayo Uthaymeen anaisupport pamoja na Safiyur Rahman mwenye Rahiqul Makhtum. Lakini angalia la ajabu, katika fatawa alipoulizwa, sasa tusherekee, kuna matokeo makubwa katika Rabiul Awwal, mtume wetu kazaliwa. Ibn Uthaymeen akasema kuna shida mara ngapi? Mara mbili. Shida ya kwanza, jambo hili ukilitazama kisheria linakataa lenyewe kuwa katika sheria, yani automatically linakataa liwe ni katika jambo la kisheria. Vipi? Kwa kuwa kama ni la kisheria, Mtume sallallahu alayhi wasallam hangeliwacha kulibainisha. Wa huwa almuballighu lidini almusharri'u anillahi, Mtume ndio mwenye kuileta dini na kuifikisha kwetu na kututajia sheria ya Allah. Sasa yeye aliyezaliwa ameishi miaka 23 baada ya utume, kabla ya utume miaka 40, yote jumuisha mtume ameishi miaka 63. Amepewa utume akiwa na miaka 40. Amehudumu katika dawa, kipindi cha dawa ni miaka 23. Mtume hajafundisha Rabiul Awwal mfungo sita ikiingia Waislamu washerekee. Sasa Uthaymeen alipoulizwa anasema pointi ya kwanza hii hapa, tukilitazama kisheria inakataa, kwa sababu ukisema ni katika sheria, mbona mtume hakufundisha na yeye ndio mwenye kufundisha, yeye ndio mwenye kuweka? Shida ya pili, tukiitazama kihistoria tuseme si sheria, ni historia yetu kweli. Haya, tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Uthaymin aliyesapoti kauli ya kwamba ni tarehe 9 katika fatawa yake anasema kwamba tahdidu tarehi miladi nabii sallallahu alayhi wasallam amrun laysa maqtu'un bihi, si jambo ambalo limepata itifaki baina ya ulama kwamba kuna kauli ya kushikwa, ni jambo ambalo lina khilafu ndani yake. Kwa hivyo wewe kama Muislamu wa kawaida umeelewa nini? Ni kwamba kuna hikma kubwa ya Allah tabaraka wa taala ile siku kuifanya isijulikane, na hili linaziba milango yote yako wewe ambao kwamba unataka kuleta pati, kwa sababu ili uweke pati lazima utuambie date, na date haijulikani. Hakuna umeme na kuna joto. Naona hii khutba isimamie hapa kwa minajili ya kuangalia dhurufu za watu, na iendelee insha Allah katika wiki ambayo kwamba itafuata, isipokuwa tu ukumbuke hoja ambazo zimetokezea leo. Ulamaa wamekubaliana kuhusu mwaka, kuhusu mwezi, kuhusu siku, lakini hakuna kauli rajihi ya kwamba mtume amezaliwa tarehe fulani. Kauli hiyo ya tarehe 12 hiyo ni kauli ya wengi, na wanavyoni wa Kiislamu wote wanajua hilo. Na mimi ninapozungumza topiki hii napenda nitaje kitu kabla sijashuka. Haya maudhuu hayatakiwi kuzungumzwa na hamasa, hayatakiwi kuzungumzwa kwa matusi wanavyofanya baadhi ya wenzetu. Wewe bainisha haki vile ulama walivyoelezea, kisha taufiki inatoka kwa Mungu. Mtu ataona kwamba lakini kweli hivi ilivyoelezewa ni sawa, alafu atapata taufiki kwa Allah kuifuata haki. Lakini wewe ukichukua microphone ukasema hii mijitu ya pilau hii, sasa wewe ukimtukana, hata kama alikuwa amekosea kweli, atakubali? Yeye pia atakutukana, alafu tutaishi tukitukanana, kila mmoja tafuta makosa ya mwenzake. Matokeo faida nini? Kwa hivyo tunapozungumza hatumlengi mtu fulani, hatumkosei adabu mtu fulani, na kila mkifuatilia tumesema haya yamesemwa na fulani, haya yako kwa kitabu fulani. Kwa hivyo hakuna mtu anayepigwa vita, ni katika kufahamishana yale ambayo ni yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidu Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidu Majid. Wa radiyallahu anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati as-sahabati ajma'in. Allahumma fa'izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Allahumma ansuri almustad'afina min almuslimina fi kulli makan. Allahumma ansurhum ala aduwihim ya rabbal alamin. Allahumma ahlik aduwahum. Allahumma kun lahum wa la takun alayhim. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya qadhi alhajati ya mujiba sailina ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-aliyya yadhkurkum washkuruhu ala ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu.